Bwana Yesu asifiwe. Mpendo wangu naye nitazama mahali popote ulipo, ninakusalimu sana kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hatua ambazo tumefikia hata sasa, sababu tumeanza hatua ya kwanza, sasa hivi tunaenda hatua ya nne. Ninajua kama umefuatilia toka kipindi cha kwanza mpaka sasa hivi kuna vitu ambavyo umepata na kuna mahali ambapo unasogea. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi chetu ambacho kimepita tulikuwa na kwenye stage ya nne ambayo ilikuwa ni kusamehe. Nasema tusiposamehe na sisi hatutasamehewa. Ni kweli makosa yapo, tunakosea, wenza wetu wanakosea. Kwa hiyo tusiposamehe hatuwezi kuomba. Yaani hizi mbinu ambazo tunazifuatilia, ambazo tunaziangalia ni ili kutusaidia sisi kama wanawake kuomba maombi yenye matokeo. Wanawake tunaomba, ni kweli tunaomba na tunatafuta sana msaada wa Mungu kuona tunavuka mahali tulipo, lakini tumejikuta maombi yetu hayana matokeo. Unasema tunaomba sana, tunatafuta sana, tunatafuta watumishi wa kutusaidia, tunajikuta hatuna matokeo mazuri. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu huku ndani ambavyo vinakuwa vimetushikilia, ambavyo vinabaki huku ndani yetu. Sababu kitu cha kwanza nilisema tunatafuta utulivu wa ndani. Nikikosa utulivu siwezi kuomba, nabaki kwenye mahangaiko, nabaki kwenye kuona tu yale makosa tu, yani naweza kuwa na maamuzi magumu. Jambo la pili tukasema ni kujitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Ninapojitafakari kwamba hapa nilikofikia mimi nimechangiaje kufika hapa, au ni wapi ambapo nilikuwa sijakaa sawa, nikishajua inanipelekea mimi sasa na mimi kukaa vizuri. Jambo la tatu tukaangalia ya kwamba ni kutubu, toba. Kwa sababu hatua ya kwanza ya kusamehe na ya pili ya kujitafakari inanipa kujiona kwamba mimi nimepoa ya wapi, ni wapi ambapo mimi sijakaa sawa sawa mpaka shetani akapata uhalali, kama mimi ni mlinzi, ni mjenzi na msaidizi wa kwenye hatima yangu, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa na familia yangu. Ndoa yangu inanihitaji mimi sana kuliko kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu tukasema ni kusamehe, ni kutubu. Jambo la nne ndo tukaangalia ishu ya kusamehe. Watu wengi wanakosa kusamehe. Ni kweli kuna vitu ambavyo unaweza ukafanyiwa, hata tukikwambia kusamehe unasema kwa kweli mtumishi hujui ninakopita. Sikiliza, wewe mwenyewe kuna makosa ambayo umekosea, lakini Mungu wetu anatusamehe. Na nikasema kusamehe hatusamehi kwa ajili yao, hatusamehi. Mimi simsamehi mume wangu kwa kumfaidisha yeye, ninamsamehe mume wangu kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alisema alitusamehe makosa yetu kwa ajili yake yeye mwenyewe. Usiposamehe unabaki wewe na maumivu, usiposamehe uchungu unabaki ndani yako, usiposamehe au unakuwa una maamuzi yasiyokuwa sawa sawa, na hata kula huwezi kula na huwezi kufanya kazi yako vizuri. Kwa sababu gani? Wakati wewe umebaki na mavitu ndani yako, umembebelea yeye, yuko huko anakula anafanya mambo yake vizuri, lakini wewe hauwezi kufanya vitu vyako vizuri wewe. Kwa hiyo anayeteseka ni wewe wala sio yeye, kwa sababu wakati mwingine naweza nikawa nimembebelea mume wangu, kumbe yeye hata hajui kama mimi nimembebelea, wala hata hajui kama mimi naumia kwa ajili yake. Kwa hiyo kumbe msamaha ni kwa faida yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikukaribishe tena katika stage yetu ya tano ambayo inasema upendo. Upendo rafiki yangu, upendo au mpende. Tuna hizi stage ambazo tunaziangalia ni kwa ajili ya kutusaidia sisi tunapoenda kwenye maombi, tuwe tunaomba huku ndani mwetu hatuna chochote kinachotuzuia maombi yetu kujibiwa. Hakuna chochote ambacho ni kama ukuta wa kunizuia mimi kumsogelea Bwana, kwa sababu hivi vyote vikikosekana siwezi kumsogelea Mungu vizuri, na wala Mungu hawezi kunijibu, kwa sababu yanakuwa kama makelele. Kwa sababu anasema nisipo, kwa mfano kwenye kusamehe, anasema tusipowasamehe watu makosa yao na Baba yetu watu wa mbinguni hata tusamehe sisi. Kwa hiyo kumbe unaangalia hivi vitu ambavyo ninavitafuta kuvifanya ni vijue na vinisaidie, ni kwa faida yangu ili niwe na maombi yenye matokeo. Na anasema kila msimamapo kusali mkiwa na neno juu ya mtu, hakikisha kwamba tumesamehe au tumepatana na washtaki wetu. Kwa hiyo mimi matengenezo yangu nayo yatafuta hapa, hizi mbinu zote ambazo tunazitafuta kuzijua kama wanawake ni kwa lengo la kupata msaada na matokeo mazuri kwa ajili ya ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kimkakati haya ambayo tutakwenda kuyaanza sasa baada ya kuziona hizi hatua ambazo tutaenda kujifunza, ni ili yaulete matokeo, nihakikishe huku ndani yangu nimevijua hivi vitu na nimevifanyia kazi. Kwa hiyo hatua ya leo ya tano ni upendo au mpende mwenza wako. Naomba nikwambie kitu mpendo wangu, kazi ya shetani, yani kazi ya shetani kwenye maisha yetu ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo hayo yote unayoyapitia, ujue shetani kuna kitu amekitarget kati ya ndoa yako. Na mara zote huko mtaani tunasemaga mti wenye matunda unapigwa mawe. Na taasisi ya ndoa ni mti wenye matunda. Amen. Ni mti wenye matunda ambao nilikwambia hivi taifa, kanisa, Jamii kuwa bora ni matokeo ya nini? Ya ndoa. Kwa hiyo mti wenye matunda unapigwa, ambao ni ndoa. Na nilisema kati ya hivyo vitu vyote ambavyo tunaviona vinazaliwa na nini? Na ndoa. Na ndoa ni taasisi pekee na ya muhimu na ya kwanza aliyoianzisha Mungu mwenyewe. Kwa hiyo shetani anajua nini anachokifanya, na ndio maana nimesema kuzimu inatafuta kuharibu ndoa. Kwa hiyo na sisi lazima tujue. Ndio maana unasikia taraka zimekuwa nyingi, uharibifu umekuwa mwingi, watu yani ndoa zimekuwa kama vile chui na paka, hakuna utulivu kwenye ndoa. Ni kwa sababu shetani anajua nini anachokifanya, na sisi kwa sababu tunakuwa kama vile tumepigwa upofu, hatujui ni kwa sababu gani hayo yote yanatokea, tunabaki kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kumbe shetani kuna kitu amekitageti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ni kuchinja, kuharibu, katika hivyo vitu vitatu ujue kuna kitu ambacho amekilenga juu yenu. Ninachojua hakuna mtu ambaye anafurahia kifo. Hakuna mtu ambaye anafurahia kifo. Kwa mfano, labda wewe ndoa yako unalia kwenye ndoa yako ni kwa sababu tu mume wako labda ni mzinzi, mume wako labda ni mlevi, mume wako ni mshirikina, mume wako ana vitu ambavyo haviko sawa, yani ambavyo tunavijua kwamba ni kwenye vipengele vya ambavyo ni dhambi mbele za Bwana. Kwa hiyo hakuna ambaye anafurahia kifo, ambaye naweza nikasema kwamba mimi nafurahia kufa au kaburi hilo hapo mimi naenda kuingia. Kwa hiyo ukiona mume wako anafanya vitu ambavyo haviko sawa, ukawa ukijua kwamba kuna kitu ambacho shetani amekitengeneza hapo tayari, kuna kitu ambacho hakiko sawa, kwa sababu hakuna mtu anayefurahia kufa. Mtu anayeenda kuzini na anakuwa anajua kwamba kuzini ni dhambi, usije ukafikiri hapo ni akili zake. Kuna kitu ambacho shetani tayari ashakikamata kwa lengo la kuua, kuiba, kuchinja na kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nini kinatakiwa? Mimi kama mwanamke na yani mimi ambaye nimepata nafasi ya kuona na kufahamu kwamba kitu hakiko sawa au mwenzangu hayuko sawa, mimi ndio wa kumsaidia mwenzangu. Mimi ndio kufanyaje? Wa kumsaidia. Na huwezi kumsaidia mtu usiyempenda. Na ndio maana nimesema mpende au upendo. Kwa hiyo siwezi kumsaidia mtu nisiyempenda. Kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 6:23 anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi yoyote ambayo anaifanya mwenza wako ujue ni mauti tayari. Ndoa nyingi zimeingiliwa na mauti kwa sababu uzinzi huko hapo hapo, ulevi na fujo zinaendelea kwenye ndoa kwa sababu mauti ndio iliyofunika. Na sisi baada ya yani kwa kuto kujua kwamba kuna kitu shetani amekitengeneza, sisi tunabaki kupigana sisi kwa sisi, tunabaki kunyosha mikono, liwalo na liwe, basi atajua mwenyewe. Hapana, ile Mungu kukupa kuona kwamba hiki kitu hakiko sawa ni nafasi ambayo Mungu amekupa wewe kutengeneza. Ninaposema hakuna mtu anayefurahia kifo, ukiona anafanya vitu visivyofaa unatakiwa kumhurumia. Amen. Unatakiwa kufanya nini? Kumhurumia. Ukishamhurumia wewe utapata nafasi ya ukishamhurumia ina maana ndani yako utakuwa na upendo, utapata nafasi ya kumbeba. Kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 13 ukisoma mstari wa 4 mpaka wa 7, ni mistari ambayo huwa tunaijua sana, ambapo anasema upendo uvumilia, ufadhili, upendo au usudu, upendo au takabari, au jivuni, au kosi kuwa na adabu, au tafuti mambo yake wenyewe, auoni uchungu, au hesabu mabaya. Sasa hapo kwenye sekta ya au hesabu mabaya, ukisha kuwa na upendo hautahesabu kwamba amenikosea mara ngapi au hili jambo amelirudia mara ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaenda kusoma hiyo Wakorintho. Kwa hiyo ninachokusii mtu wa Mungu, upendo. Ukimpenda utamhurumia na utawekeza muda wako ili kuona anabadilika ili asiangamie. Na kitu kingine ambacho nataka ukijue hapo, sije kusema kwani shauri yake atajua mwenyewe. Kama ni mume wako halali na ni wa ndoa na anafanya hayo, ni mke wako halali wa ndoa anafanya hayo, ujue haya anayoyafanya usipoyashughulikia, usipodili nayo sasa hivi, ni msingi ambao mnawawekea watoto. Kwa hiyo ndio maana nasema hata unaposamehe unasamehe kwa ajili yako mwenyewe. Unapoonyesha upendo ili kumtafutia njia ya kumfungua na kumtoa huko na kumsaidia huyu mtu ili aweze kutoka, kwa sababu aliyefungwa hakuna namna ambayo anaweza kujifungua. Nikikufunga mikono yako nyuma, hauwezi kujifungua mpaka apatikane mtu wa kumfungua. Na wewe kama msaidizi, mfungue mwenza wako, wewe ndio wa kumsaidia kumfungua, wewe ndio wa kumsaidia kutoka huko mahali ambapo amekamatwa mpaka mahali alikoshikiliwa, mahali ambako tayari kuzimu imeshapata nafasi ya kuharibu, ya kuchinja na kuiba. Ameiba upendo, ameiba nini, ameiba furaha, ameiba amani kwenye ndoa. Kwa hiyo unafanya hivyo vyote, unawekeza muda wako mwingi kwa ajili ya kumsaidia yeye na kuondoa hiyo mbegu kwa watoto wako pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo katikati ya uchungu unaweza kuwa sababu ya badiliko kwa mwenza wako. Katikati ya maumivu, katika kufanyiwa vitu vibaya na vigumu, inaweza ikawa sababu ya mabadiliko kwa mwenza wako.
Anaona kuna vitu ambavyo amevifanya wewe hata hujamuuliza, na anajua kwamba hakika huyu mtu anajua hiki nilichokifanya. Umemwonyesha upendo, haujamtenga, hujamsukuma mbali, anajua yeye ile nafsi anaweza kupambana naye. Siku moja nikawa naambiwa sentence hii na nikaiona kwamba, na nikaifanyia utafiti, nikaona hili jambo ni kweli. Mwanaume mara zote unapopambana naye kwa kuongea ni kama vile sasa naye anataka kukomesha na kuonyesha mnaanza kupambana ninyi kwa ninyi. Lakini unapoonyesha udhaifu na kunyamaza na kushuka na kutokurudia jambo lile lile, yeye anaanza kupambana na ile roho au ile tabia iliyoko ndani yake. Kwa hiyo naposema kwamba upendo katikati ya uchungu na maumivu inaweza ikapelekea badiliko kwa mwenza wako. Kwa siku moja nikawa namuuliza mtu nikasema, hivi wanaume kuna wakati ambapo huwa mnajutia, mnaumia kwa ajili ya yale makosa ambayo mnayafanya? Akaniambia kabisa kabisa kabisa, kuna wakati tunajutia, naweza nikaenda kwenye gari nikalia kabisa na kulia kwamba hivi mimi nimepelekea haya mambo yametokea, yamefika mpaka hapa, hivi mimi nimepelekea mke wangu mpaka kumuumiza namna hii. Analia, lakini asije kukuonyesha kwamba alikuwa analia na alikuwa anaumia. Kwa hiyo wewe kitendo cha kumuonyesha upendo na kunyamaza, yeye anaanza kupambana na ile roho iliyoko ndani yake, anaanza kugeuka yeye mwenyewe. Na wewe huku ukiendelea kuomba, unavyoomba ile neema ya Mungu inaendelea kumfunika. Wakati yeye akipambana na ile roho kutoka kwenye ile hatua ambayo amefikia, na wewe huku unaendelea kuwekeza maombi, Mungu wa mbinguni anaingilia kati na kuwasaidia. Na katikati ya mazingira namna hiyo, hautafuti, yani hautafuti yeye anatenda nini. Yani naweza kusema kwamba sasa mimi mbona yeye abadiliki? Kwenye mazingira namna hiyo hautafuti yeye ametenda nini. Ndio maana hata Mungu alimtoa mwanawe, alimleta mwanawe wa pekee akatuonyesha upendo. Maana anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. Alimtoa mwanawe katikati ya dhambi. Kwa hiyo upendo ambao utakaouonyesha hautafuti kwamba yeye amefanya nini, yeye amebadilika au hajabadilika. Wewe ambacho unachokifanya unawekeza juhudi zako zote. Yaani juhudi yako wewe unayoiwekeza ni nini nifanye ili abadilike au ndoa yangu iwe na amani. Kwa hiyo wewe juhudi zako wewe ziko kwenye kutafuta kuona na yeye kubadilika, sio yeye anafanya nini. Yeye ametenda nini. Ukitafuta hivyo utachelewa na wala matokeo, maombi yako yatakuwa hayana matokeo. Yaani ukitaka yeye abadilike ndio na wewe ubadilike. Badilika wewe, muonyeshe upendo wewe, tengeneza wewe. Ukianza kutengeneza wewe, na yeye anaanza kubadilika, kwa sababu katika upendo wako utamvuta na kumbadilisha hatua moja. Katika kumuonyesha matendo ya upendo, kumfanyia hivyo vitu vya upendo, kunaanza kumbadilisha yeye na kuona hivi, labda anatenda anatoka nje ya ndoa, anaanza kujioji, hivi yuko anatafuta nini? Kwani yule ana kitu gani? Anaanza kubadilika na kujioji na kurudi kwenye nafasi. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, ninachozungumza na wewe, upendo, onyesha upendo. Ni wengi kabisa mnaanza kuhesabu makosa. Nimesema upendo au hesabu mabaya, au tafuti mambo yake wenyewe. Upendo hauna ubinafsi. Tubadilike. Tukishaonyesha huo upendo, tunaanza kutafuta ni kwa ajili yako wewe mwenyewe, sio kwa ajili yake. Unaitafuta amani kwa ajili yako, unatengeneza kuharibu hiyo mizizi na misingi yote na uharibifu kwa ajili ya uzao wenu, ili na wenyewe uende ukachipue vizuri. Kwa hiyo nakutakia hatua hiyo nyingine njema ya kwamba na mimi naanza kusimama. Kuna wengine mmejaza mavitu moyoni, unasema kwa kweli hapana tena kumpenda. Anza kujibadilisha, kwa sababu itakuwa haina maana unasema nitaomba ili ndoa yangu ibadilike, na wakati wewe hauonyeshi upendo. Kuna hatua ambazo hauzifuati. Ndio maana tumeanza hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, sasa hivi tumefika hatua ya tano. Ni hizo hatua zote zinatuhitaji sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hizo hatua zote zinatuhitaji sisi, na tukiweza kumudu kwenye hizi hatua, na kuambia haya maombi, tukipita huko tunapita kama maji, tunatiririka kama maji, kwa sababu ndani yetu ni roho zetu ni nyeupe na tunajua tunatafuta nini. Mungu wa mbinguni akubariki mwanamke mwenzangu. Ninajua hautaniangusha na ninajua hutakaa kuanza kuhesabu, kuwa na vinyongo, kuwa na hasira, kuwa na uchungu. Upendo wako kama Yesu Kristo alivyotupenda sisi tukiwa waovu na wenye dhambi na akatuvuta kwake, vivyo hivyo upendo wako utaanza kumvuta na kumbadilisha mwenza wako. Mungu wa mbinguni awabariki. Bye bye.